Dirie, kwanza ningependa kuzungumzia, wewe umesema wewe ni mkazi wa hapa, ningependa hebu tupe kimo cha nyumba yako, gharama uliogharamika na hivi sasa hauna nguvu ya umeme.
Yes.
Kuna tofauti gani na mtu mwenye anaishi kwa nyumba ya nyasi?
Mimi na wengine wengi katika hili kijiji cha Bula Eidii ya Buratana, wengi walijenga nyumba, manyumba za kifahari. Sio mimi peke yake, zaidi ya nyumba 1,000 zilijengwa hapa kwa gharama zaidi ya milioni 2 na kuendelea. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa hatujawahi pata umeme. Shida ni umeme. Tunaomba na tunalia kila siku tukizungumzia umeme. Tunataka tusaidiwe na umeme.
Alafu pia kijiji kwamba umesema kijiji ni kubwa, ina wakazi zaidi ya 2,000, pia watoto wapo. Je, watoto kama hao wanaenda nasari wapi? Kama watoto wachanga wako na shule hapa ama wanaenda sehemu zingine?
Shida kubwa tena sana ni hiyo shida ya shule. Katika hili kijiji cha Bula Eidii tuko na shida ya shule. Kila kukicha, kila kukicha tulikuwa tunazungumzia shule. Watoto wetu wa hapa Bula Eidii wanaenda zaidi ya kilomita 5 kwenda kupata elimu. Na hili ndio kila siku tunasema na tunaomba county government, national government, tunaomba waingilie kati, watusaidie, at least watujengee hata kama ni nasari ili watoto waende kupata elimu.
Uko na yapi ya kuongeza sasa, ombi lako ama swala lolote lenye ungependa kutuma?
Suala ingine ningependa kuongezea ni kwamba jinsi mnavyoona sasa kila mahali kuna maji. Swala ya mafuriko, mafuriko iko na madhara yake mengi sana. Tukichanganya tena madhara ya kiafya, unapata mafuriko iko na mambo inaleta magonjwa kama kipindupindu, magonjwa kama malaria, na hizo vitu zote zinaleta shida. Hasa tena katika hiki kijiji, wamama wakitaka kujifungua wanashindwa kuenda hospitali kwa sababu ya mafuriko, na kutoka hapa na mpaka hospitali ni zaidi ya kilomita 3 kuenda kupata hiyo nini, kupanda kupata hiyo usaidizi. Sasa tunaomba tusaidike, tutengenezewe barabara, hata kama watatuwekea maram, tutashukuru sana sisi kama wakaaji wa Bula Eidii.
Mheshimiwa, hapo awali uliweza kuzungumzia kilio cha Bula Eidii. Je, ni mara ya kwanza ama ni kitu imekuwa ikiendelea kila msimu wa mvua?
Kusema ukweli, Bula Eidii ni Bula ilianza kitambo, lakini serikali zote zimeingia alikuwa zinasahau hii Bula. Tuko na MCAs, tuko na bunge, tuko na governor. Kwa mara ya kwanza tumeamua kuweka kilio yetu kwa mtandao. Tafadhali, hatubagui, iwe ni governor, iwe ni mbunge, iwe ni MCA, yoyote yule anaweza okoa na kubadilisha hii hali ya Bula Eidii, tunaomba tusaidiwe. Tunaomba tuwekewe barabara, tunaomba tuwekewe stima na tunaomba maji safi. Viongozi wetu tukuwe tumechagua, tukuwe hatujachagua, Mungu ndio anachagua. Kwa hivyo yoyote yule ako kwa kiti, tunaomba kuanzia governor, MP na MCA, usaidizi wote ule unaweza kuja kusaidiana hapa Bula Eidii, tafadhali kujeni mtusaidie, tuko kwa shida.
Alafu pia hapo awali ulikuwa unazungumzia sehemu ya Bula Eidii, mkipewa mnapewa kama jamii ya Wardei, na ilhali tumeona watu walikuwa wakizungumza hapa ni mchanganyiko ya watu. Kuna yapi kuhusiana hayo ambapo kwamba ulikuwa unasema huduma nyingi zenye zinafaa kupata Bula Eidii zinaelekea sehemu za Bularei?
Hapo nilikuwa namaanisha ya kwamba hapa Bula Eidii ni watu wako independent. Tunataka wakati watu wanapewa kazi kwa maofisi za siasa, tujue Bula Eidii imepata watu wawili, haijalishi ni kabila gani ama wanaongea lugha gani ama ni dini gani, tujue Bula Eidii tuko na, kwa sababu mfanyikazi akiwa ametoka hapa na anajua shida za hapa, akiamka asubuhi akoroga hii maji aende ofisi, atapeleka shida pale. Lakini kama mbunge hamumuoni, governor hamumuoni na MC hamumuoni, halafu hakuna kijana anatoka hapa anafanya kazi kwa ile ofisi, zile shida pale hazitafika.
Je, hivi sasa mvua imekuwa ikipiga zaidi ya wiki moja, iko kiongozi yoyote amefika ama iko huduma yoyote mmepata ama usaidizi yoyote?
Hatujaona, sisi hatujaona. Hata wale wafanyikazi wale volunteers hatukumbuki. Hata tuseme mfano kama polio, kuna wale watu wanapatiwa training kidogo, wanazunguka kupatia watoto dawa ya drip kwa ulimi. Sijaona mtu yoyote ya Bula Eidii hata kama ni kubeba ile sanduku ya daktari ya dawa, hakuna mtu yoyote anakumbuka kutoka hii Bula Na serikali, iwe ni health center, iwe ni county government, iwe ni national government, yoyote yule, hii Bula ni kama imetengwa for good. Hii ni ombi langu kutoka kwa viongozi. Sisi hatuombi pesa, hatuombi chakula, hatuombi tenda. Tunaomba huduma za serikali. Tunaomba tupewe haki sawa na Wanakenya wengine wale wanaishi Bura. Kama utaniona kwa ofisi yako nikikuuliza tenda, hiyo ni mambo personal. Kwa leo tunaongea kitu inahusu kila mtu. Msitujengee nyumba, msitupatie tenda, msituletee chakula, hata hiyo relief nasikia zinapeanwa. Lakini tafadhali tunaomba mtupatie huduma za serikali, barabara, matibabu, umeme na maji safi. Hilo tu ndio kitu tunaomba tafadhali.
Hapo kidogo uliweza kuzungumzia kwa kuwa hapo awali ulikuwa mfanyikazi wa NIB ambao kwamba sasa inajulikana NIA. Kuna wale ambao kwamba mnajuana, je, mshajaribu kuzungumza nao angalau wasaidie kadri ya uwezo wao kabla kufikia kwa waheshimiwa?
Ile kitu mimi najua serikali yoyote, ofisi yoyote ya serikali iko na mandate ya kurudisha mkono kwa community. Lakini hiyo inataka authority, kwa sababu lile ni tinga zinatumika za serikali, mafuta lazima authoriziwe na ofisi kubwa. So inataka si mtu kama mimi naweza enda kuomba labda shamba yangu ni msitu nitolee, lakini ikifika ni kitu kubwa, lazima kutakuwa na, ikionekana tinga inafanya kazi pale, labda itaonekana hiyo tinga inafanya kazi haramu, lazima italeta issues, labda kuna mtu atapiga picha aweke kwa mtandao. So hata yule mkubwa akinisaidia mimi italeta shida. Lakini kama kitu imeletwa na governor ama imeletwa na MP ama imeletwa na MCA kwa ofisi, ni kitu legal na lazima imedokumentiwa na lazima imeauthoriziwa. So hiyo kitu ikifanya kazi itafanya kazi kwa sawa na bila mtu yote kuingilia, na itamaliza kazi yake.
Bwana Mohamed Abdullahi, sasa ile ulikuwa ukizungumzia masuala ya barabara na masuala ya maji. Je, una imani kwamba serikali ya kaunti ama serikali ya kitaifa ikiingilia ile main canal inayotoka sehemu ya Koshinegora ikipasuliwa vizuri, hii shida ya Bula Eidii itaisha?
Na imani itaisha.
Je, ombi lako lingekuwa ni ipi haswa kwa serikali husika ama idara husika?
Kwa ombi langu ni hapa mahali inaitwa Bula Eidii, kwanza kuna kabila 43, 43. Kuna kabila 43 la Kenya wanaishi hapa Bula Eidii, ambapo ikiwa Bula ni Bula kubwa namna hiyo na hakuna, si Bula ambapo inatambulika. Shida letu si kabila, shida letu ni maendeleo. Maendeleo, sisi tunataka maendeleo. Na katika maendeleo ya Bula Eidii, kila wakati wa msimu ya siasa ambapo tunapiga kura, tunakuja tunaombwa, kwa sababu kuna idadi ya watu wengi, kuna zaidi ya nyumba 2,000 ziko hapa. Tunaombwa na tunaahidiwa kila kitu na hakuna ahadi ambapo tunatimiziwa. Na katika ile mtaro ambapo sasa ulikuwa unataja, hiyo mtaro serikali ikiangalia vizuri na iweke nguvu, si kitu ambapo itawashinda serikali. Hakuna serikali kitu itashinda. Kitu serikali itashinda ni kitu Mwenyezi Mungu mwenyewe amekataa kubali. Kwa ajili ya hiyo mtaro ikifungwa, hii shida ya Bula Eidii inakumba, na ni shida ambapo inatukumba kwa kila wakati wa msimu ya mvua.
Asha kumsema tusi. Kwa kuwa viongozi wa Tana River wanapenda kuhudumia watu kwa msingi wa kikabila. Je, unaweza dhania kwamba kwa kuwa Bula Eidii mnaishi mchanganyiko wa kabila nyingi ndio mojawapo ya sababu yenye hampati maendeleo kutoka viongozi?
Ndio.
Je, ungetuma ombi gani ama ungetuma ujumbe gani kwa viongozi?
Naomba natuma ombi langu ni ya kwamba serikali, wale watu viongozi wetu ambapo tumepigia kura na tukafikisha kwa parliamentary au kwa parliamentary za county, watu wakuje watuhudumie kwa huduma ya huruma kama Bura vile wanahudumia sehemu zingine.